Na kutoka Dar es Salaam mpaka Pwani, mitaa ya Misungusungu, zoezi zima lililotuleta hapa Jamvi la Habari ni kujua maisha ya dereva ambaye tulimposti katika peji yetu ya Instagram ikimuonesha yuko kwenye basi la abiria na kuna vijana nje wanamshangilia sana. Sasa tunataka kujua nini ambacho dereva huyo anacho cha ziada mpaka video ile ulioiona pale ikagusa hisia za watu, na tutaenda kufahamu mengi zaidi atakayoyazungumza yeye mwenyewe. Ungana nami Bing J na nyuma ya kamera yuko Simba Morogoro.
Nyama huyo hapo. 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 Wametisha babu, umetisha babu. Hauna baya. Amsoma na muona baya. Wa chuma hiyo. Chuma hiyo.
Uhali gani mfuatiliaji wa Jamvi la Habari? Mimi leo niko maeneo ya Pwani na nimekuja kutanisha na dereva ambaye tulimposti katika peji zetu za Jamvi la Habari Instagram na alitrendi sana, video ilienda viral na wengi imegusa hisia za watu, na ile video ilikuwa inamuonesha dereva huyu anashangiliwa sana. Sasa sisi tunataka kujua mengi ambayo watu pia walitaka kuyafahamu. Niko naye hapa, nitazungumza naye. Ungana nami kwenye mazungumzo haya. E bwana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari kabisa. Uzima upo?
Uzima upo, sijui wewe.
Sawa. Sasa bwana, Watanzania wanapenda kufahamu majina yako, mzaliwa wa wapi na historia yako kwa kifupi.
Naitwa Mr. Balotelli Mota. Ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro. Stori yangu nimeanza shule ya msingi Mbokomu Moshi. Baada ya kumaliza shule nikaja nikaanza sekondari, shule ya sekondari Jitegemee. Baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari nikaingia mambo ya ufundi. Almost kama miaka 4 hivi mambo ya ufundi. Baada ya kutoka hapo ndo nikaingia kwenye shughuli za magari.
Balotelli ni jina lako halisi?
Hiyo ni nickname. Jina langu halisi naitwa Frederick Elias Mota. Lakini wengi wao wanalijua kwa nickname Balotelli Mota. Ndio jina ambalo nafahamika sana hilo.
Sawa. Na umeoa na watoto pia?
Hapana, bado sijaoa. Ila watoto ninao.
Okay, katika historia yako sijasikia umetaja Tandahimba, na video ambayo ilienda viral inaonekana pale ilikuwa Tandahimba. Unaweza ukaelezea hapo kidogo?
Yes, pale ilikuwa ni Tandahimba na ile siku ilikuwa ni siku maalum sana kwangu. Ilikuwa ni birthday yangu, siku yangu ya kuzaliwa, na ndio siku ambayo nilipata kazi katika kampuni ya Kimbinyiko. Kwa hiyo jamaa, marafiki zangu walifurahi sana kwa kupata kazi, kwa sababu nilikaa nao kijiweni almost kama wiki 2 hivi. Wakawa wananitia moyo na nini mpaka kuja kupata kazi kampuni ya Kimbinyiko. Pale yani kwanza ilikuwa ni wenyewe kwanza walifurahi. Walifurahi kwanza kitendo cha mimi kupata kazi kampuni ya Kimbinyiko, na baada ya hapo kwanza walinifanyia kama surprise, kwa sababu sikutegemea. Kama vile unavyoona gari ilikuwa inatoka stendi, wakasimamisha, wakaanza kuimwagia maji na kufurahi na nini, Na abiria pamoja wakiwemo.
Na abiria wakiwemo.
Maana ilikuwa ndo mida natoka Tandahimba kuelekea Dar es Salaam.
Mpaka sasa hivi upo na hiyo kampuni ambayo ilionekana kwenye video pale?
Hapana, nimeshaacha ile kampuni. Sasa hivi ni kampuni nyingine.
Hawajakupigia simu kukutafuta baada ya matokeo mazuri ya video ambayo imekwenda mjini sasa hivi?
Walinipigia simu kwanza waliniambia kwamba bwana kuna video imesambaa sana mtandaoni. Wakati wananipigia simu ninatoka Njombe na kuja Dar es Salaam. Kufika Makambako wananipigia simu. Sasa sikujua kwa sababu mimi nilikuwa na drive. Baada hapo wakaniambia kwamba wanataka watumie namba yangu ya simu, haina shida unaweza kuwatumia tu.
Okay, kuna watu wanauliza kwani ile video ilikuwa ya lini? Ilishutiwa lini? Kwa sababu imekuja kuonekana hivi karibuni. Ni ya hivi karibuni au ni ya kitambo labda kidogo?
Hapana, ile video ilikuwa ni ya mwaka jana mwezi wa 12. Mwaka jana mwezi wa 12. Ile video sio ya jana wala ya juzi.
Sasa mwaka jana mwezi wa 12 wewe ulijua vipi kwamba hapa mbona kama watu wananitafuta, mbona kama nimetrend, ulijua vipi?
Baada ya kupigiwa simu na kampuni ya Kimbinyiko, viongozi wa Kimbinyiko pale ofisini kuniambia kwamba bwana kuna Video imetrendi sana mtandaoni ya Tandahimba. Kwa hiyo wamekuja nini hapa, waandishi wa habari walikuwa wanaomba namba zako za simu ili wafanye interview na wewe. Lakini kwa sina habari kabisa kuhusu swala hilo.
Sasa lile shangwe ambalo ulilipata siku ile, linakupa picha gani? Wewe ni mtu wa namna gani? Linakupa picha gani washikaji wanakushangilia kama vile?
Yote yani kuishi na watu vizuri. Yani pale nimegundua, yani nimejifunza mengi. Na sio mimi tu, na jamii nzima inatakiwa pia ijifunze, na hisi itakuwa imejifunza mengi, kuishi na watu vizuri. Pale kijiweni ni sehemu tu ya kufika kubadilishana mawazo na nini. Umeona bwana, kutiana moyo, hivyo kupiga story, siku zinaenda.
Rafiki zako wanakuongelea wewe ni mtu wa namna gani Balotelli?
Kwa kweli jamaa zangu wananipigia simu kila siku, wananipigia simu. Wananiulizia na wanatamani sana yani ningeendelea kufanya kazi katika ile njia. Lakini wasife moyo, sio muda nitarudi tena.
Tandahimba umekaa kwa muda gani?
Tandahimba nimekaa miezi 5.
Miezi 5. Ulikuwa na ndugu kule au ndio ulipeleka maisha yako kwanza, ulianza kabisa upya maisha kule?
Hapana, sikuwa na ndugu, ila katika utafutaji wa maisha ndio kilichonifanya niende kukaa kule.
Okay, sasa natamani kujua walikuamini vipi kukukabidhi dhamana ya kuendesha watu basi la abiria. Ilikuwaje mara ya kwanza kabisa?
Kama nilivyokuambia, kazi ya magari na muda na uzoefu nao muda mrefu, na uzoefu wa miaka 10 na zaidi, kuanzia miaka 10 na zaidi. Kwa hiyo sehemu yoyote napoenda kuomba kazi najiamini, sababu leseni yangu inaruhusu kuendesha mabasi na malori pia.
Nataka kujua hisia ambazo ulizipata siku yako ya kwanza kupigiwa, bwana unahitajika katika ile kampuni ambayo video imetrend. Unahitajika kufanya kazi kampuni fulani. Ulijisikiaje simu yako ya kwanza kabisa umeshatoka kijiweni sasa hapo?
Nilijisikia vizuri na kwanza sikukata tamaa, maana nilipeleka maombi karibia kampuni 3, maombi ya kazi. Lakini baada ya Kimbinyiko kunipigia simu, bwana unatakiwa uje ufanye testi, nikaenda nikafanya testi. Kwa kweli nilijisikia vizuri na nilijisikia furaha pia.
Natamani kujua na watu pia wanatamani kujua, ile video unasema ilikuwa iliambatana na siku yako ya kuzaliwa. Birthday zako za nyuma huwa unasherehekeaje? Una utaratibu gani wa kusherehekea birthday yako?
Kwa kweli birthday zangu za nyuma, yani kwa sababu mimi mara nyingi sana mimi nakuwa barabarani. Kwa hiyo zinapita tu hivyo, yani juu kwa juu tu zinapita, lakini sio kusherehekea kama hivi. Yani ni vibe ambalo yani halijai kutokea katika birthday zangu zote, kwa sababu huwa mara nyingi sana kama ninavyokuambia kwamba niko barabarani.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata ile siku uliipanga ipite, lakini washikaji wale ndo wakawa wametokea kama vile.
Na hapana, ile ilikuwa kama surprise. Yani sikupanga ipite wala sikujua, lakini ilikuwa kama surprise. Umeona, baada ya kutoka kama vile unaona shangwe la kumwagia maji gari na nini hivyo.
Sasa natamani kujua changamoto na faida pia za kazi ambayo unaifanya.
Changamoto zipo. Changamoto zipo. Kila kazi na changamoto zake. Na changamoto ya kazi zetu hasa sisi tunasafiri usiku, kuna baadhi ya watu ambao hawajui kutumia matumizi ya taa usiku. Hawajui watumie muda gani watumie taa gani na muda gani watumie taa gani. Kwa sababu kuna gari nyingine zina taa kali. Kwa hiyo unapomwomba kupunguzie bimu anakuachia full. Sasa pale anakuumiza macho. Na saa nyingine anaweza kupoteza mwelekeo wa gari lako.
Baada ya kutrend, ni vitu gani vipi ambavyo vimeongezeka kwako baada ya video kutrend?
Nimesoma comment za watu wengi. Kwa kweli nimefurahiwa na comment zao. Wengi wamefurahi, wamenishukuru na wengi wameshukuru kwa ule upendo wa dhati waliokuwa nao rafiki zangu. Maana ule ni zaidi ya upendo.
Kampuni ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi ikisema bwana, Rudi ufanye kazi tena. Upo tayari kurudi kufanya nao kazi?
Inategemea mtakaa mezani kwa makubaliano gani tena, kwa sababu sasa hivi niko kampuni nyingine. Kwa hiyo wanakwambia siku zote unaangalia sehemu ambayo kidogo yenye unafua maisha.
Kwa makazi yako kwa sasa hivi ni wapi?
Makazi yangu mimi nakaa Kibaha.
Okay, sasa naomba kujua kabla ya kuanza safari na baada ya kuanza safari vitu gani waga unavifanya kabla na baada ya safari?
Kabla safari kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu atulinde, atulinde yote katika chombo chetu. Tunapotoka tutoke salama, tufike salama tunakokwenda. Baada ya safari namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama, na nashukuru pia abiria kwa ushirikiano wao kutuunga mkono katika kampuni yetu.
Naomba kama utakuwa unakumbuka, naomba nitajie kisanga ambacho umewahi kukutana nacho barabarani. Najua safari za usiku zinakuwa zina mambo mengi sana.
Kisanga nilichokutana nacho bwana, hasa njia ya kusini, vipo vingi, vipo vingi sana kwa kweli, lakini mojawapo nakumbuka, sitokuja kuisahau, nilikutana na bundi, amesimama mbele ya gari. Yule bundi mpaka namkaribia hivi ya kuondoka, baadaye sikumuona kabisa. Bahati mbaya sehemu ambayo itakiwa nikunje kushoto, baada ya kumuona bundi nikanyoosha na barabara moja kwa moja kama naelekea Mtwara. Kwa hiyo sikufika hata kilomita 1, gari ikavutwa kwenye tope ikanasa. Abiria anashuka anauliza dereva, huku ulikuwa unaenda wapi? Kwa kweli ilinishangaza sana ile siku. Muona, nikamwambia sasa kama mnauliza nilikuwa naenda wapi, nyinyi mmekaa mbele na maana paka tunasogea karibia kilomita 1, mlikuwa mjui tunaenda wapi. Kuna abiria mmoja amekaa nyuma yangu hapa anasema, dereva, unamuona yule bundi ulimuona nyuma pale, yule bundi alikupoteza maboya yule. Kwa kweli hicho sitakuja kusahau katika maisha yangu hicho.
Na umeshazoea sasa hivi hali kama hizo zinakuwa za kawaida.
Sasa hivi shazoea sasa hivi.
Safari zako mara nyingi karibia kila siku upo barabarani. Muda wako wa kupumzika umejitengeaje muda wako wa kupumzika?
Muda wangu wa kupumzika napofika Dar es Salaam saa 12:30, ndapopaki gari, tunaandika matengenezo ya gari, then naenda kupumzika.
Hujaambiwa Tanzania sasa hivi unakwenda Dar es Salaam kwenda wapi? Ruti ya wapi?
Sasa hivi naenda ruti ya Njombe Dar es Salaam.
Kwa unapofika Dar es Salaam tuendelee.
Napofika Dar es Salaam nikisha paki gari naenda nyumbani kupumzika mpaka jioni kwa ajili ya safari nyingine ya kurudi tena Njombe. Napumzika almost masaa 6 mpaka 7.
Kuna hobi labda unazipenda kuzifanya ukiwa umetulia, umepata muda kidogo wa kutuliza akili?
Mimi bwana, mimi napenda sana kufuga. Na pale nyumbani nafuga. Mimi ni mfugaji. Kufuga, yes.
Kuna kasumba moja mtaani, watu wengi sana nadhani hata utakuwa umeshakutana nayo, wanasema kwamba madereva wanawake zao ambao wapo kwenye ndoa na ambao hawapo pia kwenye ndoa, kila kituo wanakuwa na wanawake, kila kituo kuna mwanamke, kila kituo wana mwanamke. Unaelezeaje hiyo? Na wewe vipi? Na wewe ni wale wale au inakuwaje?
Hapana. Hiyo ni asili ya mtu. Yaani hilo swala ni asili ya mtu, kwa sababu kila mtu ana malengo yake katika maisha na kila mtu, kila dereva na familia yake. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kila dereva kila sehemu kituo sio kweli. Hiyo ni hobi ya mtu tu. Kama mtu unaweza ukawa sio, wapo wengine sio madereva ambao tabia hizo wanazo. Kwa hiyo ile ni hobi ya mtu, sababu unajua unachokifanya, kila mtu anajua anachokifanya na kila mtu anajua familia yake inaishi vipi. Hivyo
Sawa, sasa kwa kumalizia, unamfahamu chui?
Chui namfahamu.
Naomba nitajie sifa zake tatu.
Chui ni mnyama mkali sana ambaye anaishi msituni na ni nadra sana kumuona yule mnyama.
Sasa kuna Kama hizo sifa ulizonitajia, kuna chui mwingine hapa mimi nataka nikupatie zawadi kwa sababu ulikotoka tumeona mazingira yake, watu wamekushangilia sana, inaonekana wewe ni shujaa, si ndio?
Ndio.
Nataka nikupe zawadi wapelekee washikaji, kama na wewe utakuwa unatumia kidogo utatumia, lakini sharti usitumie ukiwa unaendesha. Sawa eh?
Nashukuru sana.
Haya, sawa, nitakupatia tukimaliza hapa. Naomba uongee na shabiki yako anayekuangalia, kwa sababu wengi wameguswa sana na ile video. Naomba uongee na vijana ambao wapo mtaani.
Kwa kweli mimi na si vijana waliokuwa mtaani wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Maisha ni popote na wamtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, watafanikiwa.
Na umesema sasa hivi umebadilisha ruti, hauendi ruti ya Tandahimba. Tungependa kujua sasa hivi umebadilishiwa ruti ya wapi na unafanya kazi kampuni gani?
Sasa hivi nafanya kazi kampuni ya mabasi ya Shelmis Line yanayofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda mjini Njombe.
Ile njia ya Tandahimba umetoka lini?
Njia Tandahimba nimetoka mwezi wa 4.
Washikaji wale ambao tuliwaona kwenye video hawakusumbui, labda mwanangu tumekumisi na nini, rudi huko, hawakusumbui sumbui?
Washikaji kila siku wananipigia simu, wanatamani sana nirudi. Ila ndo hivyo, kutokana na huku nilipokuwa kwenye kazi yangu, huku nilikokuwepo, wakwambia maisha popote. Kwa hiyo nipo kwenye malisho mapya. Nikiwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejenga na nyumba mbili, nafuga, kwa hiyo ndo hivyo.
Ili mtu kufanikiwa unadhani anatakiwa kuwa na vitu gani?
Ili mtu kufanikiwa anatakiwa ufanye kazi kwa bidii na kujituma na kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Sawa, kwa kumalizia, labda kwa mtu akitaka kukupata utaje mawasiliano yako, na hata kama una Instagram pia unaweza ukataja pia pale jina lako ili mtu akupate kiurahisi.
Mtu akitaka kunipata kirahisi, namba yangu ya simu ni 0712 51 37 00.
Majina ya Instagram?
Instagram, Facebook natumia Balotelli Mota.
Naam, umemsikia Balotelli Mota, dereva mwamba kabisa, naweza nikasema hivyo kama ambavyo video yake inajidhihirisha tulioiposti. Sasa Balotelli, ulinitajia sifa za chui. Sasa kuna chui mwingine hapa nataka nikupe zawadi kwa sababu wewe umekuwa imara sana, shangwe limekuwa wanao wana vibe sana. Hiki kitu nachotaka kukupatia kama utumii utampelekea hata mshikaji wako, sawa? Huyu hapa chui anaitwa Bob Jean. Huyu hapa. Sasa huyu Bob Jean, ngoja nikuoneshe hapa. Hii hapa. Hii inapatikana Tanzania kote, haina hangover na ni imara kama chui. Kama hutumii unaweza ukampatia mwanao, lakini pia nashauri kama unatumia usiwe unatumia ukiwa unaendesha.
Hapana, situmii. Ila nitaenda kuwapatia wanangu. Hapana, situmii, ila nitaenda kuwapatia wanangu.
Sawa sasa. Okay, sasa nataka uwapatie ushauri madereva wenzio wanaokutazama sasa hivi.
Na ushauri nawapatia madereva wenzangu ni naomba watii sheria bila shuruti tuwapo barabarani, kwani usalama barabarani jukumu letu sote.
Sawa, mimi nikutakie kazi njema na uendeleze moyo huo huo ambao unao wa kurudisha shukrani, na Mungu atakusaidia. Neno moja la kuaga anayekutazama sasa hivi.
Mi napenda kumshukuru sana, napenda kuwashukuru pia mashabiki zangu wote kwa kunisapoti katika hili, na Mungu awabariki sana.
Sawa, nashukuru, naomba nikukabidhi zawadi yako hii. Na mtazamaji, hapo tumefikia mwisho wa mahojiano na Balotelli. Huyu ni dereva ambaye wengi wamemjua kupitia video ambayo tuliposti Jamvi Media. Natumaini itakuwa tumekata kiu yako ya maswali ambayo pengine ulikuwa unajiuliza na ameyasema mwenyewe. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Bing J na nyuma ya kamera alikuwepo Simba wa Morogoro.
Imara kama chui.
Jean. Maisha ni furaha, tufurahi. Bob Jean ipo mtaani kwako.